Uongozi wa bodi ya mfuko wa taifa ya bima ya afya NHIF umeonyesha kusikitishwa na tabia za baadhi ya wauguzi na madaktari wanaohudumia wagonjwa katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za serikali kuwabagua, kuwanyanyasa na kuwajibu kwa lugha za matusi wagonjwa wanaopatiwa matibabu wanaofika kutibiwa kupitia mfumo wa kadi zinazotolewa na mfuko huo. Haya yamesemwa na mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa taifa ya bima ya afya Bi Anne Makinda alipokuwa akizungumza na wadau wa mfuko huo katika ziara yake aliyoifanya mkoani Mara. Ahmad Nandonde anatuarifu zaidi.
Makinda amesema pamoja na mfuko huo kuboresha huduma za mara kwa mara kwa wanachama wake, lakini bado kumekuwepo na tabia za baadhi ya wauguzi na madaktari kuwa ni kikwazo pindi wanapotakiwa kuhudumia wagonjwa wanaotibiwa na mfuko huo, hali inayolazimu wanachama kwenda kupata huduma ya matibabu katika maeneo mengine.
Lugha anayopewa yule mwanachama mgonjwa ni ya kukatisha tamaa. Leo namwambia akajiunge na bima afya, na kicheti chake anacho, anafika kule anapokelewa na lugha zisizokuwa za kawaida. Jamani, sisi tunasema tutakapojua kituo chochote kina tabia hiyo, ni lazima tunyang'anye accreditation. Ni afadhali kutokuwa na mhudumu yule kuliko kuwa na mhudumu ambaye anajenga sumu kwa wagonjwa.
Lugha isiyo ya staha kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi wa vituo vya kutolea huduma, hasa vile vituo vya serikali. Baadhi ya halmashauri za mkoa wa Mara mpaka sasa bado hazijawasilisha michango ile.
Kubainika kwa kero mbalimbali zinazowakabili wanachama wa mfuko huo, serikali mkoani Mara ikatoa onyo kali kwa wauguzi na madaktari wa zahanati, vituo vya afya na hospitali zote za serikali kuzingatia usawa na maadili pindi wanapokuwa katika majukumu yao.
Watakaoendelea na ubaguzi kwa wananchi wenye kadi za bima ya afya wanaofika kwenye vituo vya kutolea huduma vile vilivyo chini ya serikali, tutawafukuza kazi, kwa sababu mpango wa bima ya afya ni wa serikali. Hatuwezi kuendelea kusikia watu wanalalamika kuhusu lugha chafu.
Mapato yatokanayo na NHIF, lakini pia ikiwemo na hizo lugha pengine na customer care zetu inaonekana kwamba haziko vizuri sana.
Unasema una kadi ya NHIF, unaambiwa kaa mahali hapa au subiri kidogo. Kwa hiyo unakuta huduma unachelewa kwa muda mrefu sana. Kuna hali fulani ya lugha isiyokuwa ya staha.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.
Mkurugenzi.